Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
90 ukitazama mmeenda mpaka 120, lakini mmefikia mpaka mikwaju ya penalti.
Mchezo ulikuwa mgumu sana kwa sababu Azam pia wana timu nzuri na pia nao walijiandaa kupata matokeo katika mchezo wa leo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumeweza kupata matokeo katika mchezo wa leo.
Nini kilikuwa kinawapa ugumu kwenu kutoka kwa Azam FC? Ikiwa mechi iliyopita mlipoteza dhidi yao.
Mechi ya leo ilikuwa mechi ya upinzani, ni finali. Finali hata ukicheza na timu ya daraja la pili, daraja la tatu, finali ni finali. Haina mwenyewe. Kwa hiyo finali mtu anakuja kujitoa asilimia 100 kwa sababu hamna mechi nyingine mbeleni. Alafu kuna kikombe. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu. Alafu pia tuwasifu tu Azam, sababu pia na Azam wana kikosi kipana, wachezaji wana quality nzuri, ushindani umeonyesha. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri sana.
Nini ambacho mnakitumia Young Africans wachezaji, kwa sababu tumeona mpaka mmeanza kwenye penalty nyinyi mlikuwa nyuma kwa Azam FC, lakini mwisho wa siku nyinyi ndio mmekuwa mabingwa. Nini ambacho kipo ndani ya mioyo yenu ama kocha huwa anawaagiza Miguel Gamondi?
Mikwaju ya penalti haina mwenyewe. Kwa sababu yoyote anaweza akapata, yoyote anaweza akakosa. Nategemea tu sikio umeamkaje, sio kwamba mtaalamu sana, kwamba sio mbovu sana. Kwa hiyo kwa waliokosa imani ni bahati mbaya, kwa waliopata na hapa beta.
Okay, Kibabage, mara ya mwisho nataka kusikia kutoka kwako story ya wewe kubaki ndani ya Young Africans ikoje na mpaka sasa? Je, ushasaini mkataba? Kutokana na Singida walisema timu ambayo inakuwania zaidi ni Young Africans, na kama Young Africans kuwania zaidi watawapa wao kipaumbele, licha ya kutajwa kuwa Simba pia wanakuhitaji.
Kwa sasa mimi ni mchezaji wa Yanga na mashindano yameisha, mimi ni mchezaji wa Yanga mpaka sasa. Kwa hiyo kitakachojiri kitafahamika, watatoa mwongozo viongozi kama nitasalia Yanga au nitaondoka.
Kibabage, baada ya kukosa zile penalti mbili za mwanzo, kuna wakati kama wachezaji mlipoteza matumaini ya ubingwa huu?
Matumaini huwezi kupoteza kwa sababu mchezo wa penalti hauna mwenyewe, ni mpaka ziishe zote. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, walianza tulianza sisi kukosa, baadaye wakaja wakakosa. Kwa hiyo upande wetu kawa nzuri zaidi.
Ulionekana kukata tamaa wakati penalti zinaendelea. Nini hasa ulikuwa ukifikiria?
Naam.
Ulionekana kukata tamaa, yani ulikuwa kama unabwaga hivi ya kwenye benchi. Nini ulikuwa ukifikiria muda huo wa penalti?
Nilikuwa na kwa sababu walipokosa za mwanzo ilikuwa ni sana sana nilikuwa nafikiria ndio mara yangu ya kwanza kufika finali hatua kama hii, na nilitarajia kuchukua kombe. Kwa hiyo kwa moment iliyotokea penalti za kwanza kukosa, nilipata maumivu zaidi kwa sababu nilikuwa na ndoto yangu inaenda kupotea. Kwa hiyo nashukuru Mungu tukarudi mchezoni na watu wakapata penalti.